Waua watu ni kwa sababu hawajui wafanye nini.
What kills people is because they don't know what to do.
Maombezi yako mengi sana.
Prayers are everywhere.
Naweza nikasema hapa nikakuombea, nikakufanyia maombezi, nikakutabiria, chochote.
I must sit here and intercede for you, prophesy, Anything.
Ule ni msaada wa dharura.
That is emergency help.
Sawa sawa na mtu aliyefika hospitalini anataka kukata roho, wanamchukua kumwekea mipira haraka.
Is equal to a person who is about to die. They take him and put oxygen And put tubes to help.
Sema amen. Sasa nikikuombea nikakwambia uende, sina uhakika kama nimekusaidia 100%, lakini nikikufundisha, hata nisipokuombea, hakuna adui atakuchezea.
If I pray for you and I say go, I am not sure if I've helped you 100%. But if I teach you, even when I don't pray for you, there is no enemy that will play you.
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini?
My people
Maarifa.
Ninyi mkikaa katika mafundisho yangu mtaifahamu kweli,
perish for the lack of knowledge. If you abide in my teachings, you will know the truth,
Kweli.
na hiyo kweli itawaweka huru.
and that truth
Huru.
will set you free.
Mafundisho yanakuondoa kwenye utumwa,
Teachings, they remove you from slavery
utumwa wa kutumikia, unaanza kutumikiwa.
of serving others. You start being served.
Adamu alipopoteza mamlaka, akaanza kuwa mtumwa wa ardhi,
Adam, when he lost authority, he began to be a slave of land.
akaanza kuwa mtumwa wa maisha.
He began to be a slave of life.
Alichokuwa anakitawala kikaanza kumtawala, na ndicho kinachoendelea kwa watu.
What he was ruling started to rule over him. And that is what is going on to people.
Sasa ili watu wa Mungu watoke kwenye kutawaliwa waanze kutawala, wanahitaji mafundisho sahihi.
Now, for the people of God to come out from being ruled and being rulers, they need right teachings.
Amen.
Yesu anajua kuliko wote sisi, na ndiye aliyesema mkikaa kwenye mafundisho, sio kwenye maombezi, sio kwenye unabii, kwenye mafundisho mtaifahamu kweli,
Jesus knows more than all of us. And it's the one who said, if you abide in my teaching, not in prayer, not in prophecy, in my teaching, you shall know the truth,
Kweli.
na hiyo kweli itawaweka huru.
and that truth shall set you free.
Amen.
Sisemi usifanyie maombezi, onyesha njia iliyo sahihi itakayokusaidia.
But I'm showing you the right way that will help you.
Yes.